Dad, watu wengine wanafanyiwa vitu mzuri mzuri, they go to trips, they go everywhere. Hujainipeleka pahali popote. Wewe ni baba aina gani? You just an idiot. Unanisoma, wengine wanasomeshwa, hujainipeleka shule, I'm at home for 3 months, wengine wanasoma, I'm supposed to do my exam, hujafanya kitu. December people have bought new clothes, hujainibuyia. Watu wamebaiwa masimu, I'm a grown up, I need to have my own phone. Hujainibuyia. What kind of a father are you? What kind of a father am I supposed to call you? Just an idiot. Ungesoma hata tungekuwa mbali. I just sijui hata nikwambie nini, you're just a useless being.
Hey, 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 wewe msichana, wewe unaharibu mambo yako. Angalia katika kitabu cha Methali 20 mstari wa 20 nasema, amlaanie babaye au mamaye, taa yake itasimika katika giza kuu. Unaharibu maisha yako. Ai. Usimlaani baba yako au mama yako aliyekuzaa.
Mama yake aliuza maziwa ndio kakuwa mkubwa. Wewe wacha kuleta madharau.
Usimlaani baba yako au mama yako aliyekuzaa.
Mama yake alitembea na sukuma ndio upate chakula.
Usimlaani baba yako au mama yako aliyekuzaa.
Mama yake ameuza nyanya sokoni na chua ndio upate chakula. Wacha madharau bwana.
Usimlaani baba yako au mama yako aliyekuzaa.
Ungejua mama alivyokubeba, mateso mengi aliyoyapata mwana, ungesema yote uliyosema. Walivyopendana baba na mama yako, hawakupanga hata kukuzaa wewe, lakini Mungu mwenyewe ndiye aliyewajalia ukawa mwana, baraka yao. Sio wao wana uwezo wa maisha yako. Mungu mwenyewe aliyewapa ndiye anajua. Chukua hatua mwana, mwangalie Mungu. Oh.
Usimlaani baba yako au mama yako aliyekuzaa. Usimlaani baba yako au mama yako aliyekuzaa. Usimlaani baba yako au mama yako aliyekuzaa. Usimlaani baba yako au mama yako aliyekuzaa.
Wakati unaambia baba yako ya kwamba hukumwandikia barua kukuzaa, ulimuuliza kweli yeye aliandikia Mungu barua ya kukuzaa? Hata wakati walipendana mama, wakati wakiwa vijana, hawakusema kuja twende tuzae watoto, walisema kuja twende tuishi. Lakini katika maisha yao ya kupendana, Mungu akawapa baraka. Wewe ni baraka yao. Inafaa waheshimu na ukampende Mungu, maana Mungu ndiye amechukua maisha yako, sio hao. Hao ni kukulea, kukuelekeza kumjua Mungu. Ukilaani wazazi wako, taa yako itasimika gizani. Taa ya mtu huwa ni baraka yake. Solomoni ndiye aliandika kitabu cha Methali, naye Solomoni mwenyewe ndiyo taa ya Daudi. Na sasa taa ni baraka iliyo ndani yako. Wakati unalaani wazazi, kipawa chako ambacho Mungu aliweka ndani yako kitaweza kukufa. Kwa hivyo wakati wa shida hautaweza kukua na kitu cha kusaidia, maana taa yako imezimika.
Usimlaani baba yako au mama yako aliyekuzaa.
Alipookoka, oh, Anania ndiye aliweza kumwombea, lakini aliyemlea kiroho alikuwa Barnaba. Kuna baba wa kukuzaa na kuna baba wa kukulea, na kuna uwezekano baba akuzae na akulee na mama, na kuna uwezekano baba mmoja akuzae na mwingine akulee, na yote ni mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo usimlaani baba na mama, ili taa yako isizime ukiwa gizani.
USIMLAANI baba yako au mama yako aliyekuzaa.
Baba yako amelima choo ndio upate chakula bwana, leta heshima.
USIMLAANI baba yako au mama yako aliyekuzaa.
Baba yako amefanya kazi ya usiku ndio upate mahitaji bwana, mheshimu.
USIMLAANI baba yako au mama yako aliyekuzaa.
Baba yako amepika mandazi bwana, ndio upate chakula, mheshimu bwana.
USIMLAANI baba yako au mama yako aliyekuzaa.
Absalomu ndiye alikuwa mtoto mbaya sana, akamlaani Daudi baba yake, na wakati alilaani Daudi baba yake, Mungu alimwangamiza. Ukilaani baba na mama, Mungu aliyewapa uwezo wa kuzaa anaweza maliza maisha yako vile alimaliza maisha ya Absalomu. Kwa hivyo watoto, hata kama kuna hukumu, msilaani wazazi wenu, bali muwabariki na kumshukuru Mungu, naye atawapa neema ya kuishi, maana amewapangia maisha